Kwa infrastructure zinazotakikana kwa ajili ya AFCON si tutakuwa tayari kusema kweli. Ukiona uwanja wa Arusha mahali ulipofika unapata picha nini kinakuja kutokea, lakini na viwanja vyetu vya mazoezi. Kwa uwanja wa Uhuru ni uwanja ambao tunautengeneza kwa ajili ya shughuli zetu nyingine, shughuli za kiserikali, lakini tunataka ligi ije kuchezwa hapa, michezo mbalimbali, ili kuupunguzia kazi kubwa uwanja wa Mkapa ambao tumekuwa tunapata kukosolewa kwingi kwa sababu unafanyiwa marekebisho mara kwa mara, mara umefungwa unafanyiwa marekebisho, mara umefungwa unafanyiwa marekebisho, na ni kwa sababu hatuna uwanja mwingine, hatuna maeneo mengine ya kufanyia shughuli zetu. Matukio ya michezo yanafanyika hapo, matukio ya kidini yanafanyika hapo, makongamano na kadhalika yanafanyika hapo. Kwa hiyo uwanja umekuwa overused kiasi kwamba inabidi kuufunga mara kwa mara kuufanyia marekebisho. Kwa hiyo tunatengeneza miundombinu mingine kwa ajili ya kuhakikisha uwanja wa Mkapa unapata nafasi ya kupumua na kwa kutumika kwa yale matukio tu ambayo tunaona hayawezi kufanyika mahali kwengine. Na ndio maana unaona uwanja wa Uhuru umekuwa uwanja ambao kwenye nchi nyingine unaweza kuwa ndo uwanja mkubwa wa nchi huu. Kila kitu unachokiona kimefanywa na expert, wataalam kwa ajili ya shughuli hiyo. Tumeajiri watu bora kabisa, tumecontract watu bora kabisa kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo, na tumeona michoro, wametufanyia presentation zao, wametuonyesha kazi ambazo wameshawahi kuzifanya, ambazo kazi yetu inakwenda kulingana ama kuwa zaidi ya hizo, na nikuhakikishie kwamba hakuna kitu ambacho kitakuwa chini ya kiwango hapa.